Leo kwa niaba ya Mheshimiwa Mbunge Oran Njeza Manase, mzee wa kazi, maneno machache, kazi kwa wingi. Naomba utulivu ndugu zangu, naomba utulivu ili tuweze kuelewana. Haya masuala ni muhimu sana kwa ajili ya kizazi cha leo na kesho na kesho kutwa, maana sisi tunaishi kwa kupita. Nimesikia risala yenu nzuri iliyoandaliwa vizuri sana. Mimi namshukuru kipekee sana, namshukuru Mheshimiwa Mbunge. Hata mwezi wa tatu wakati wa mvua zinanyesha alifika mpaka shuleni hapa kuona changamoto tulizonazo. Na maana mimi sasa nilifika kwa sababu mimi leo ndo mbunge. Kukalia hiki kiti la hata kuchapo kwa masaa, lakini ni kizuri. Mbunge we! Jamani, bwana muitikie vizuri mbunge, mmekasirika kufika hapa. Mbunge we! Diwani safi! Ndugu zangu wana Shizuvi, tuna changamoto nyingi kwenye shule yetu. Changamoto namba moja, wamesema ni uchakavu wa madarasa. Lakini tumepiga jitihada kubwa, tumejitahidi kukarabati, kuwaomba wadau mbalimbali, wametusaidia kukarabati madarasa yaliyopo. Tumetoa vumbi chini, vumbi zaidi ya hivi. Eti walimu, kuna vumbi tena? Hata kama kuna darasa moja limebakia, na sisi tunaendelea kupambana. Na pia nitaongea na mheshimiwa mbunge kwenye mfuko wa jimbo huu unaofuata, angalau na yeye tumuombe simenti tuendelee kukarabati sakafu. Lakini kwa vioo hii ni changamoto ndogo mwalimu. Hizi zingine hizi haitakiwi hata tuzifikishe mbali. Hizi zenyewe tunaweza hata wenyewe. Tukikaa tu kwenye vikao vyetu, leteni hiyo changamoto tuone na gharimu shilingi ngapi ili tuweze kuitatua. Maana mingine ni changamoto ndogo. Wazazi mpo? Changamoto namba 2, mmeandika kwamba jengo la utawala. Jengo la utawala tumeshaliombea hela. Hata wewe mwalimu umeshiriki sana kuandika taarifa ili tuweze kuomba hela ziweze kutufikia. Lipo kwenye bajeti, tumeshaliombea hela, muda wowote tutapata pesa kwa ajili ya kulikamilisha jengo la utawala. Ili naomba mwalimu lichukue vizuri, kwa sababu hata wewe mwenyewe ndio ulikuwa unapiga picha na kutuma na kuliandikia vizuri. Changamoto namba 2, mmetuambia hosteli, kwa sababu watoto wa kike wanapata sana mimba kwa sababu ya kupanga mtaani. Ndio maana tulivyokaa vikao vya kata vya maendeleo tulipanga vizuri sana kwamba tulipe kipaumbele. Tumeomba wazazi michango na kwa wadau mbalimbali. Hata mheshimiwa mbunge mmeniomba, na mimi kama mbunge sasa kwa niaba ya mheshimiwa mbunge na yeye tulivyomuomba ametuchangia milioni 1 kwa ajili ya ujenzi wa hosteli ya watoto wa kike. Wanafunzi mpo? Kwa hata sisi tupo kwa ajili ya kuboresha mazingira hapa shuleni. Wakati huo tutaliweka kipaumbele kwenye bajeti ya mwakani inayoanza mwezi wa 6 mwakani mpaka mwezi wa 6 mwakani mpaka 2024. Tutaliombea kwenye bajeti ili serikali iweze kutupatia hela tuweze kulikamilisha. Sawa ndugu zangu? Kwa wakuu, ili lipo kipaumbele sana na uhakika ili itatekelezwa kwa haraka kwa sababu ni jambo muhimu sana. Jambo la tatu umezungumzia umeme. Mimi nawahakikishia kwa sababu mkandarasi yuko site, hatufiki mwezi wa 12 hatuna umeme hapa shuleni. Na uhakika na hili, na tutalifanyia kazi na tutalitekeleza kwa kushirikiana na ninyi wananchi mnaotupa nguvu. Wananchi mpo? Naomba utulivu jamani, ili tuweze kuelewana vizuri. Nafikiri changamoto nyingine, mwaka jana tulikuwa na changamoto nyingi. Walisema maji, walisema barabara, walisema umeme. Kwa mwaka huu tumejibu nyingi. Tumejibu swala la maji yako tayari, na hapa tutakuwa na maji aina mbili, yanayotoka Shisiete na yanayotoka Inyalairembo. Kwa hiyo hapa shuleni maji yatakuwa yanamwagika, ikikata yuko, lakini huko yatakatika maji kwa ajili ya nini? Shida itakuwa wapi? Ni maji yanatoka kila mtu. Labda tuiwe changamoto bomba limepasuka ili hatuwezi kukwepa, lakini nyinyi hamtakosa maji. Changamoto ya maji tushaitibu. Na nyinyi sasa mnapoandika risala, mengine yaliyofanyika mwe mnapongeza, mnasema jamani, tunashukuru hili, mwaka jana kulikuwa changamoto hii, tunashukuru serikali, tunamshukuru rais, tunamshukuru mbunge, tunamshukuru diwani.
Hii mlisema madarasa, tuna darasa la kisasa pale la mfano. Nyewe form 4 ndio mnasoma mnakaa mle. Pongezeni basi hata ili kwamba roho kwa hii tunashukuru. Hata kwenye risala mnaandika. Sio kila kitu mnaonyesha tu changamoto changamoto. Hata hatuelewi tumefanya lipi bado lipi. Ambayo yamefanyika pongezeni. Jamani tunashukuru, tumeona hiki, tumeona hiki, tumeona darasa nzuri, tumeona mnakarabati hata madarasa mengine, tunawashukuru. Tumeona maji shuleni, tunawashukuru, tunawapongeza. Mama ametuheshimisha kwenye kata yetu, ametupa heshima kubwa. Heshima namba moja kwenye barabara tu, toka nimeingia mimi udiwani mpaka leo hii karibu milioni 800 zimelala kwenye barabara yetu, lakini kwa sababu haijakamilika mpaka mwisho bado inaonekana ni changamoto. Changamoto haziwezi kuisha. Kwa hiyo tunamshukuru rais wetu anatupatia pesa, tunamshukuru mbunge wetu anatupigia kelele, tunamshukuru diwani wetu analisongesha vizuri. CCM oye! Mwe mnaitikia tu jamani, chama ndio kiko madarakani, samahani, lakini kama wengine na wakera, na tutawakera sana kwa sababu tuko kwa ajili ya kazi. Swala la pili, kwenye miradi ya maji, kwenye miradi ya maji kata ya Shizuvi peke yake inaenda kuwa na bilioni 1. Mradi wa Shizuvi Nyairembo umegharimu milioni 500. Mradi wa Shisiete sasa hivi unaotekelezwa sasa hivi ambao mkandarasi uko site unagharimu milioni 309 na pointi kadhaa mbele huko, usomi nao ni changamoto, na pointi kadhaa nyingi. Mmeona mabomba, mmeona sasa hivi magari yanapishana huko kuleta vifaa, mengine yako kutua mawe. Kwa tunaendelea. Nafikiri Isonso na yenyewe hatufiki mwakani. Isonso hatufiki mwakani. Kwa Shizuvi maji itakuwa historia. Wananchi oye, tuko pamoja. Kwa Shizuvi maji yanaenda kuwa historia. Ni jambo gani? Unakuta mjini maji yanakatika kesi, mjini hawana maji, lakini Shizuvi mna maji. Jamani, hivi hili sio la kupongeza kweli? Hata rais kama anatuona kwamba jamani, wananchi wa Shizuvi tunakushukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuona, kutupa zaidi ya bilioni 1 kwa ajili ya miradi ya maji Shizuvi. Shizuvi oye! Jambo la tatu ndugu zangu, Mheshimiwa mbunge anapambana ili tuweze barabara yetu iweze kupanda hadhi kutoka barabara ya TARURA kwenda barabara ya TANROADS. Ikiwa barabara ya TANROADS kwa mfano rahisi inakuwa kama barabara ile ya Irembo, si mnanielewa ndugu zangu? Inakuwa kama barabara ile sasa hivi ya kwenda Ibaba, ile ya Ileje. Nyizi majirani hapa mnaiona? Inakuwa vile, yani muda wote likiwa korongo likiwa shimo wanakuja kutengeneza. Ndio hatua tunaoipigania kwa sasa. Kama maji tayari, umeme tayari, si bado hatuwezi kumaliza changamoto zote siku moja. Tunaenda hatua kwa hatua. Moja tunamaliza, inabaki, japo hatuwezi kumaliza kila kitu, lakini tunaenda kimoja tunakamilisha, tunaanza kingine. Wakati tunaanza hii kazi tulifika Shisiete wamejenga zahanati ilikuwa na miaka 17. Lakini leo hii zahanati yao inapendeza, ni nzuri, ina waganga wengi, wanatibiwa kwa raha, mstarehe. Na wakiwa na haya maji sasa hivi yakianza kutoka haya maji, watu tutawaonea wivu jamani. Shisiete mpo? Mnasemaje? Semeni rais wetu Mama Samia, majibu ni 2025, tumeelewa kazi yako. Mwambieni mbunge wetu Oran Njeza, maana mimi sasa, kwa sababu leo ndo namwakilisha mimi sasa. Niambieni mheshimiwa mbunge, tumeelewa. Mimi wakati naanza kushirikiana na huyu mheshimiwa mbunge, tulikuwa marafiki kabla sijawa diwani. Amewahi kuniambia kitu kimoja, nilimhoji mheshimiwa mbunge, kwetu tatizo ni nini? Akaniambia, mheshimiwa, muda mwingine wananchi wanaweza wasikuelewe kwa sababu ya nyinyi mnataka nini. Nana anawawakilisha, nana anawasemea, anakuja huku kuwasikiliza wananchi. Mara nini mmeibua mambo ambayo hata hayawezi kuwasaidia, ambayo hayana faida. Lengeni kwenye maendeleo, muone mbunge anawajibu nini. Uzuri wa mbunge wetu, yeye hanaga maneno mengi, anapenda vitendo kuliko maneno. Hanaga mbambamba.
Mimi nafikiri na yeye tunaweza tukawa tunashabiana, maana mimi mwenyewe sipendi maneno sana. Unawachosha watu na wakera. Watu wanataka vitendo, waone unafanya nini, unasema nini. Vitendo vinafanyika, watu waone wanguzo wanapishana kama vile mara wanyaya wanavuta, wanaona kazi. Watu waone magreda yanalima barabara, watu waone maji yanatoka wanachota ndani. Sasa hivi nawahamasisha, tengenezeni vyoo vya kisasa ndani. Vyoo vya magunzi sasa hivi wenzetu tumeshaacha. Magunzi mtu wa magunzi tumeshapita huko, tunatengeneza vyoo vya kisasa, maji yako ndani. Ni wewe tu kuingiza.